Bwana, pale ambapo hatuwezi kwa akili zetu, pale ambapo Bwana tumekwama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapoya mandiria maturubu shindiria baba erakapa ya mandiria baba. Karibu Bwana, karibu mgeni wetu, karibu Bwana, karibu Bwana. Eraporapashindiria mama, tunafungua fahamu zetu, tunafungua fikra zetu, tunafungua mawazo yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaiondoa mipaka iliyowekwa kwenye fikra zetu, namna ya kukuwaza wewe, namna ya kukufikiri wewe. Tumewekewa mipaka, tunaivunja mipaka hiyo katika jina la Yesu. Tunawaza yaliyo juu, tunawaza yaliyo juu. Repora pateria mandurumo shandiria Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rikapoya mandiria mandurumo shindiria Baba Baba erapora pateria mandurumo shindiria Baba Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaondoa mipaka iliyowekwa kwenye mioyo yetu katika jina la Yesu. Utawale Yesu, tawala fikra zetu, tawala mawazo yetu, tawala, tawala mawazo yetu, tawala mioyo yetu, tawala akili zetu. Wewe ni mtawala, wewe ni mtawala. Tunakukaribisha, tunakukaribisha, karibu, karibu utawale, karibu utawale fikra zetu, karibu utawale mawazo yetu, karibu utawale emotion zetu, karibu utawale Bwana. Ribo rateria materia manduro boshindiria baba erabo ramandiria makamanduro baba. Hatumtaki mwingine atawale fikra zetu, hatumtaki mwingine atawale mawazo yetu, hatumtaki mwingine. Tunakutaka we Bwana na nguvu zako. Umesema, Daudi akasema, mtakeni Bwana nguvu zake, mwiteni maadamu anapatikana. Tunakutaka Bwana nguvu zako, tunalicha jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu Kristo. Ni jioni hii tena Bwana tumekukaribia wewe, ni jioni hii nyingine tena Bwana tumekuja mbele zako, ni jioni hii nyingine tena Bwana tunapaza sauti zetu mbele zako, tunakupazia sauti Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yesu Kristo. Ripora bateria manduro boshandiria Baba, tumekukimbilia tusiaibike, tumekukimbilia we Bwana tusipotee, tumekukimbilia Bwana tuweze kuwa salama katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapoya manderia manduro boshandiria Baba, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, hatutaweza peke yetu, hatutaweza bila wewe Bwana, tusaidie katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kuna mahala hatuwezi wenyewe, kuna mahala hatuwezi kuvuka, kuna mahala hatuwezi kwenda, kuna mahala hatuwezi kufanya, lakini Bwana tunakusihi kwa neema na kwa rehema zako, pale ambapo tumekengeuka, tumekwenda kinyume na sheria zako, tumeacha maagizo yako, pale tulipotenda dhambi, tunakujia Bwana utusamehe. Umesema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nasi tumekuja kwako Bwana jioni ya leo, tunazileta nafsi zetu kwako jioni ya leo, tunaleta mioyo yetu kwako jioni ya leo, tunaleta maisha yetu kwako jioni ya leo. Tunakusihi Bwana utusamehe makosa yetu na dhambi zetu, maana we ni mwingi wa msamaha, we ni mwingi wa rehema, wala si mwepesi wa hasira. Kwa kuna msamaha ili uogopwe. Samehe makosa yetu pale ambapo tumetenda kinyume na sheria zako, kinyume na maagizo yako, kinyume na mapenzi yako. Tusamehe e Bwana, tutakase e Bwana, tuoshe e Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Ripora pateria mandurubo shandiria baba erakapa ya mandurubo iria mandurubo shandiria baba erakapa ya mandiria mandurubo iria makapa ya mandiria makamandura baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, tusaidie Bwana, tuwezeshe Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Rikapoya mandiria mandurubo shindiria baba erakapa ya mandurubo iramandurubo shindiria makapa ya baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako Bwana kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, damu iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Ondoa dhambi zetu, ondoa dhambi zetu, ondoa dhambi zetu Bwana katika maisha yetu, ondoa dhambi zetu Bwana katika maisha yetu, ondoa dhambi zetu Bwana mbele yako. Dhambi yangu isiwe mbele yako daima katika jina la Yesu. Mbadhurobatiriamandurubaba, dhambi zetu Bwana zisiwe mbele yako daima, dhambi zetu Bwana zisitangulie mbele yetu. Tufutie dhambi zetu, tuondolee dhambi zetu, tuondolee dhambi zetu, tufutie dhambi zetu, zitenge mbali nasi dhambi zetu, kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi. E Bwana, tenga dhambi zetu mbali nasi, tenga uovu wetu Mbali nasi, tenga dhambi zetu mbali nasi kwa damu ya mwanakondoo. Repora teria manduro boshandiria baba irakapaya mandiria manduro baba, tenga dhambi zetu mbali nasi, ondoa dhambi zetu e Bwana, ondoa makosa yetu e Bwana, kama vile mashariki na magharibi ilivyo mbali nasi, ndivyo umeweka dhambi zetu. Oh, umeweka dhambi zetu mbali nasi, weka dhambi zetu mbali nasi, weka dhambi za baba huyu mbali naye, weka dhambi za kijana huyu mbali naye, weka dhambi za mama huyu mbali naye, katika jina la Yesu Kristo. Umesema watoto wangu wadogo, nimewaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, naye ndiye kipatanishi cha dhambi zetu, wala si dhambi zetu tu, bali na dhambi za ulimwengu wote, kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya mandiri ya madurubu irakapa ya mandiri ya makamandoro baba, samehe makosa yetu, samehe dhambi zetu e Bwana, tutakase tena kwa tai la hisopo, nasi tutakuwa safi. Tutakase Bwana kwa tai la hisopo, tutakase Bwana, tusafishe Bwana, maana imeandikwa katika Torati, karibia vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu kumwagika hapana ondoleo. Repo rabateria manduruba, liwepo ondoleo la dhambi leo, liwepo ondoleo leo katika watoto wako, liwepo ondoleo lako, liwepo ondoleo leo Bwana katika maisha ya watoto wako wa kike na wa kiume waliokujia Bwana jioni ya leo, wakipaza sauti zao wakisema Bwana wanakuhitaji, karibu katika maisha yao. Rimatorobo shandaba, karibia maisha yao, karibia karibu nao, ukaondoe magonjwa yao, ukaondoe balaa zao, ukaondoe mateso yao. Kuna mateso yamewekwa katika maisha yao, ninaomba Bwana ondoa, maana kupitia damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kuondoa. Ondoa yale magonjwa, ondoa ile vita, ondoa Bwana, ondoa yale majaribu, ondoa Bwana, ondoa Bwana ule umaskini, ondoa, ondoa Bwana ile kansa, ondoa Bwana kile kifua kikuu, ondoa Bwana ile UTI, ondoa Bwana yale magonjwa ya kufisha, ondoa Bwana ule umaskini, ondoa ile hofu, ondoa Bwana ile hati ya mauti, ondoa Bwana ile hati ya mauti, ile hati ya mauti iliyoandikwa, ile hati ya mauti iliyoandikwa kwamba afiwe, afiwe na wazazi, kwamba afiwe, afiwe na ndugu zake, kwamba afiwe, afiwe na watoto wake. Ondoa ile hati ya mauti walioweka ili afiwe, afiwe na mkewe, afiwe na mumewe, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ondoa Bwana ile hati ya mauti, ondoa ile hati ya mauti, ondoa ile hati ya mauti iliyowekwa mbele yake, iliyowekwa kwenye maisha yake kwa damu ya mwanakondoo. Rikapo ya manderi ya matoro bosheteria baba, ondoa, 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 ondoa Bwana ile hati ya mauti, ondoa ile hati ya mauti. Riba robo shanderi ya baba, amehukumiwa kifo, amehukumiwa kunyongwa, amehukumiwa maangamizi, amehukumiwa kwenda jela, amehukumiwa kifungo, kifungo cha maisha, amehukumiwa kifungo cha magonjwa, amehukumiwa kifungo cha laana, amehukumiwa kifungo cha umaskini. Ondoa ile hati ya kifungo, ondoa ile hati ya hukumu katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa ile hati ya kutushtaki katika hukumu zake ameigongomelea msalabani. Repora pateria mandoro baba, ile hati ya kutushtaki ya hukumu zake ameigongomolea msalabani, ukaifanya kuwa mkogo, kisha ukaishangilia, ili kwamba wote waliohukumiwa mauti, waliohukumiwa maradhi, waliohukumiwa magonjwa, waliohukumiwa mateso wapate kuwekwa huru. Rimanduruboshindiria baba, nami nasimama Bwana katika zamu yangu, nasimama katika zamu yangu kama mjoli wako, kama mtumishi wako katika ulimwengu wa roho. Ninasimama mahala palipobomoka katika maisha yake, ninasimama mahala palipobomoka pa maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekabora mandiria mandorobo shandiria baba era kapaya mandiria baba, katika jina la Yesu Kristo, haki yake akapewe, haki yake apewe sasa katika jina la Yesu, kama yule mwanamke rabora mashana mama, yule mwanamke aliyemfuata hakimu akimdai atee ampe haki yake na adui zake, ampe haki yake na adui yake. Repora mandiria mama mama, akamsumbua sumbua, na kule kumsumbua sumbua kukamfanya yule kadhi dhalimu, yule hakimu dhalimu akasema, ingawa simchi Mungu.
Lakini kwa sababu ya huyu mwanamke amenisumbua kwa kunijiajia, nitampa haki yake na rafiki zake, nitampa haki yake na adui zake, ili asipate kunisumbua tena. Yesu kasema, je, ikiwa huyu kadhi dhalimu asiyemcha Bwana ana uwezo kuyafanya haya, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atawatendea mema wale wamwombao, atawapa haki yao upesi. Bwana, ninaomba leo nipate haki yangu upesi. Haki yangu ni kuwa na afya njema, nipate haki yangu upesi. Haki yangu ni kufanikiwa, nipate haki yangu upesi. Haki yangu ni kuwa na uhuru, nipate haki yangu upesi. Haki yangu Bwana ni kufanya yale yaliyo makusudi yako, nipate haki yangu upesi. Nina ombi yangu Bwana jioni ya leo, repora bateria mandorobo shanderia baba rakapa ya manderia baba irakapa ya mandorobo. Fungua mlango Bwana, fungua mlango wa watoto wako, fungua mlango wa watumishi wako, fungua mlango wa watu wako kupata haki zao, kupata haki zao. Repora manderia mantaraba. Tazama Bwana, hawajui kudai haki zao kwa sababu wamelazwa usingizi wa kiroho, wamelazwa kichawi, wamelazwa kichawi, wameona ni kawaida tu, wameona inastahili kwa vile. Oh, rateria mandorobo shanderia baba, maana umesema haikuwa hivi tangu mwanzo, haikuwa hivi tangu mwanzo. Kama Bwana ulivyoamsha roho ya Koreshi, amsha roho zao kama ambao ulioamsha roho ya Koreshi rimandorobo shamaba, naye akaamka katika usingizi wake, akaijenga nyumba ya Bwana, akaamka akatimiza majukumu yake. Ni maombi yangu Bwana siku ya leo, amsha waliolala kwa damu ya mwanakondoo, waliolazwa usingizi waamshe tena Bwana, waamshe tena Bwana, amsha zile roho ambazo zimelazwa, amsha mashujaa waliolazwa, amsha mashujaa waliolazwa kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Repora pateria mandorobo irakapa ya manderema, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo waamshe waliolala, waamshe waliolazwa, waamshe waliovuviwa usingizi, waamshe waliolazwa usingizi wa mauti, waamshe waliolazwa usingizi, ili maendeleo yawapite, washindwe kufanya lolote, washindwe kufanya chochote. Waamshe e Bwana, waamshe e Bwana, ikatokee mbiu katika ulimwengu wa roho, tarumbeta ikalie katika ulimwengu wa roho, katika malago yao, kama vile ambavyo katika wana wa Israeli uliweka utaratibu kwamba inapotokea tatizo au jambo lolote la kuwakusanya Israeli wote, ulikuwa umeweka watu na utaratibu wa kupiga tarumbeta, wa kupiga tarumbeta, na kila aliyesikia ile tarumbeta alikimbia akaenda kwenye mkutano wa kukutania, alienda kwenye hema ya kukutania. Ninaomba e Bwana, na siku ya leo tena Bwana, katika ulimwengu wa roho, wale malaika walio tayari kupiga baragumu, wale malaika walioweka tayari kupiga baragumu, rebo ramashamama, baragumu sawa sana majira haya, majira haya Bwana, kuna watu tumejisahau. Majira haya Bwana, kuna watu tumelala. Majira haya Bwana, kuna watu hatujui cha kufanya. Ni kwa sababu yule adui ametulaza usingizi, amelaza watu usingizi, amewalaza watu usingizi, nao wamelala, hawatambui nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, hawatambui majira yaliyoko sasa, hawatambui nini kinachotaka kufanyika sasa. Ninakuomba e Bwana, waamshe, waamshe, waamshe Bwana, lipigwe tarumbeta tena, ipigwe zanturi na zomari katika ulimwengu wa roho. Repo rapateria mandoro shapa, ile roho iliyolazwa ikamshwe. Kuna roho zimeibiwa zikawekwa chini ya uvungu, kuna roho zimeibiwa zikawekwa mashambani, kuna roho zimeibiwa zikawekwa chini ya madaraja, kuna roho zimeibiwa zikawekwa kwenye nyumba za watu, kuna roho zimeibiwa. Ninakusihi e Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo, zile roho ambazo hazina hatia zilizoibiwa zikawekwa chini ya nyumba, zikawekwa chini ya udongo, zikawekwa ndani ya nyumba kubwa, ninakuomba Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo, fahamu zao ziwaingie tena, fahamu zao ziwarudie tena, wakaamshwe pale walipo, wakaamke pale walipo, na amuru kuanzia sasa, erakapashandorobo, ile ganzi waliochomwa, ile sindano ya ganzi waliochomwa, ile sindano ya ganzi waliochomwa, akili zao zimeshikwa na ganzi, mawazo yao yameshikwa na ganzi, wameganda fikra zao, wamegandishwa fikra zao, wamegandishwa mawazo yao, wamegandishwa mioyo yao, wamegandishwa hata hawajui kusudi lako, hawajui kusudi lao, hawajui wanatakiwa kufanya nini. Ninakusihi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, repo rapashandiria baba erakapara baba, maana Panapo majira yale yale, mfalme Herode akainua mikono yake, akanyosha mikono yake, akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamkamata Yakobo, akamuua mbele za Wayahudi wote. Na alipoona Wayahudi imewapendeza, akamkamata na Petro ili kwamba naye amue kama alivyomuua Yakobo. Lakini ilikuwa ni wakati wa mikate isiyochachwa, na ndipo akawekwa gerezani, akafungwa gerezani, akawekwa mikononi mwa vikosi vya askari wanne wanne, akalindwa gerezani. Lakini kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Tuko hapa Bwana kuomba kwa ajili ya wale waliofungwa, kwa ajili ya wale walioshikiliwa, waliowekwa mikononi mwa vikosi vya askari, askari wanaowatunza na kuwashikilia kwa damu ya mwanakondoo. Rekapayemeteria mandorobo peria manderia mandorobo shanderia baba irakapayebe rababa irapora manderia mandorobo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tumesimama kama kanisa la mahala pamoja kwa damu ya mwanakondoo katika ulimwengu wa roho. Maombi yetu Bwana ukayasikie, dua zetu Bwana ukazisikie, sauti yetu ikapenye katika ulimwengu wa roho, kuomba kwetu kukasikike katika ulimwengu wa roho. Kuza sauti zetu kama sauti ya baragumu, kuza sauti zetu kama sauti ya mshindo mkuu, kuza sauti zetu hira bora mandevya mama, kama vile wenye ukoma wanne waliokuwa wamefungwa nje ya lango la Samaria. Samaria ilikuwepo njaa na walikuwa wametupwa nje ya lango katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo waliposhauriana wao kwa wao wakasema, kama tukienda Samaria tukaingia, hata kama ungetuhifadhi kule kuna njaa, tutakufa vile vile, tukibaki hapa tutakufa vile vile, kwa sababu iko njaa. Lakini pia tukienda kwa Washami, ni bora kwenda kufia kwa Washami kilipo chakula. Na ndipo walipoamua kuondoka, wakaenda wakawakabili Washami. Mungu ukafanya muujiza, Bwana ukafanya muujiza, ukakuza vishindo vyao, ukakuza vishindo vyao na sauti ya vishindo vyao walipokuwa wanatembea, ndivyo ukawasikizisha Washami masikioni mwao, wakasikia mashindo, wakasikia vishindo vya farasi na magari ya vita. Na ndipo waliposhauriana wakasema, tuondokeni jamani, bila shaka mfalme wa Israeli amekodi majeshi ya Misri kutufuatilia, haya na tukimbie. Ndipo walipokimbia wakaacha nyara, wakaacha mavazi, wakaacha chakula. Ninaamuru anayetunza afya ya mtu huyu, anayetunza biashara ya mtu huyu, anayetunza akili ya mtu huyu, anayetunza maisha ya mtu huyu, akimbie kwa kishindo hiki, kwa damu ya mwanakondoo. Wakakimbie Washami, wakakimbie Washami, wakakimbie Washami, wakaachilie vyakula, wakaachilie kazi, wakaachilie ajira, wakaachilie fedha, wakaachilie katika ulimwengu wa roho vile walivyovikamata, walivyovishikilia, walivyovikusanyia, wakaviachilie kwa damu ya mwanakondoo, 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 wakaviachilie kwa damu ya mwanakondoo. Sikilizisha Bwana kishindo katika jina la Yesu Kristo. Sikilizisha vishindo Bwana katika jeshi la Washami katika jina la Yesu. Wale waliotunza, wale walioshikilia, wale waliokamata, wale waliofunga, wale ambao wameshikilia maisha ya huyu mtu, maisha ya huyu mama, maisha ya huyu baba, na amuru vishindo vikasikilizishwe kwenye masikio yao. Roho ya hofu na watumia kwa damu ya mwanakondoo. Natuma roho ya utisho, natuma roho ya utisho, roho ya utisho iwafate, roho ya utisho iwaendee, roho ya utisho iwafate kwa damu ya mwanakondoo. Rekapo ya mandere ya mandorubo irakapa ya mandere irakapa ya mandere eria mandorubo shanda baba. Natuma roho ya utisho, natuma roho ya utisho, natuma roho ya utisho, natuma roho ya utisho, natuma roho ya utisho. Riparamandorobo shatara. Roho ya utisho iwatangulie, roho ya utisho itangulie mbele ya watu wako, roho ya utisho itangulie katika njia ya injili inayobadilisha. Roho ya utisho itangulie katika jina la Yesu kwa watumishi wako rakapa ya mama wanaolicha jina la Bwana katika jina la Yesu, wale waliotishwa, wale walioogopeshwa, wale walioshikiliwa maisha yao, waliofungwa maisha yao, kama vile Washami walivyokuwa wameshikilia nyara, wameshikilia fedha, wameshikilia mavazi, wameshikilia chakula, hata Israeli washinde kupata chakula, wakafungiwa ndani ya ngome. Leo na amuru Bwana kwa damu ya mwana kondoo repo ramanteria mama, sikizisha vishindo, sikizisha vishindo katika maombi ya leo, sikizisha kishindo katika maombi ya mtu anayeomba leo, kishindo kikasikike mbele ya kambi ya adui zake. Herakapashonona mama, maombi ya leo ya mtu huyu anayeomba mahali hapa yasiwe ya kawaida. Sikizisha kishindo e Bwana katika ulimwengu wa roho, sikilizisha ngurumo na radi katika ulimwengu wa roho, sikilizisha ngurumo na radi katika ulimwengu wa roho. Piga ngurumo e Bwana, piga ngurumo e Bwana.
Samueli alipoomba kwa ajili ya Israeli akamtoa mwana-kondoo saa ya jioni, na ndipo Bwana akapiga ngurumo kwenye kambi za Wafilisti, akapiga ngurumo kwenye kambi za Wafilisti. Leo na amuru ngurumo ikapigwe kwenye kambi za Wafilisti, kambi za wachawi, kambi za waganga wa kienyeji, kambi za washirikina, kambi za maadui zetu, kambi za maadui zetu, ngurumo ikasikizishwe katika jina la Yesu Kristo. Sikilizisha ngurumo e Bwana, katika jina la Yesu. Sikilizisha ngurumo e Bwana, sikilizisha ngurumo e Bwana, sikilizisha ngurumo e Bwana. Maombi yasiyo ya kawaida yakawe ngurumo katika ulimwengu wa rohoni, katika kambi ya adui zetu, kama vile Gideoni ulivyomwambia aende usiku katika kambi ya Wamidiani, na alipofika kwenye kambi ya Wamidiani ukasababisha Wamidiani wote ndoto reporabashatara, na ndipo alipofika akakuta wanasimuliana, Midiani mmoja soja na mwingine akamwamsha mwenzake akamwambia, tazama, nimeota ndoto, nimeota ndoto, nimeota ndoto, nimeona mkate wa shairi ukiangukia kambi ya Midiani na ukailaza chini, miguu yake ikawa juu, ikawa nyali nyali. Ndipo yule mwenzake akamwambia, bila shaka huo ni upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi. Katika jina la Yesu naachia upanga katika ulimwengu wa roho, naachia upanga. Maombi yakawe upanga leo, maombi ya mtu yakawe upanga leo katika kambi za adui zetu, waliozuia maisha yetu, waliokamata maisha yetu, walioshikilia maisha yetu, ikawe upanga kwao. Wakapora basheteriaba era mandoro boshapa ule wekapara, ile hali ya kustahimili ikisikisana ndani yake, ile hali ya kustahimili, ile hali ya kuvumilia, ile hali ya kushikilia, ile hali ya kujidhatiti ikayeyuke ndani yao, mioyo yao ikayeyuke. Na yeyusha mioyo ya adui zetu kwa damu ya mwanakondoo, na yeyusha mioyo yao, na yeyusha mioyo yao, na yeyusha mioyo yao kwa damu ya mwanakondoo. Mioyo ya adui zangu akayeyuke, ikayeyuke kwa damu ya mwanakondoo, ikayeyuke kwa damu ya mwanakondoo, ikayeyuke kwa damu ya mwanakondoo, ikawe kama maji, ikawe kama maji. Mioyo ya mashujaa wa kuzimu, mashujaa wa kuzimu walioshika na kuteka maisha yetu, mioyo yao ikayeyuke kama maji, ikawe kama maji, ikawe kama maji kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa shandurubu erakapa yamanderia baba erakapa yamandorobo shanderia baba mekamanderia makapa ya baba rekapa ya mandorobo shanderia baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo rekapa ya mandorobo shanderia baba, mioyo yao ikayeyuke kama maji, ikayeyuke kama maji kwa damu ya mwanakondoo, mioyo yao ikayeyuke kama maji kwa damu ya mwanakondoo. Wasisaziwe nguvu ndani yao katika jina la Yesu Kristo, wasisaziwe nguvu ndani yao katika jina la Yesu Kristo, wasisaziwe nguvu ndani yao, nguvu ya kusimama tena isisazwe kwenye maisha yao, kwenye miili yao, kwenye akili zao, wasisaziwe nguvu ndani yao kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya manderia baba erakapa ya manderia mama mama eria makapa ya mandorobo shanderia baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya manderia baba erakapa ya mandorobo shandara baba, isisaziwe nguvu ndani yao katika jina la Yesu, isisazwe nguvu ndani yao kwa damu ya mwanakondoo, isisazwe nguvu ndani yao katika jina la Yesu Kristo, isisazwe nguvu ndani yao katika jina la Yesu. Mioyo ikateteme katika jina la Yesu, mioyo yao ikatetemwe katika jina la Yesu Kristo, mioyo yao ikateteme, ikateteme mioyo yao, miguu yao ikose ushirika, miguu yao ikateguke, miguu yao ikatikisike, magoti yao yakalegezwe kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya manderia baba eria matorobo shanderia baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandorobo shandara baba, wape watoto wako wokovu, wape watoto wako wokovu, wape watu wako wokovu, wape watumishi wako wokovu wanaolicha jina lako na kulihofu jina lako, wape wokovu siku ya leo, wape wokovu kinyume na adui zao, wape wokovu e Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandorobo shanderia baba erakapa ya mandorobo, wape wokovu watoto wako, wape wokovu watoto wako erakapa ya mandorobo shamama, wape kufadhiliwa watoto wako, wape neema ya kuvuka, wape neema ya kushinda, wape neema ya kufanikiwa kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Rekapa ya mandorobo shanderia baba erakapa ya mandorobo baba, kule hofu, ile hofu iliyotanda ndani yao ikatoweke kwa damu ya mwanakondoo, ile hofu iliyokaa Mwao ikaondoke kwa damu ya mwanakondoo. Ile hofu iliyotanda kwenye mioyo yao ikaondoke kwa jina la Yesu. Hebu kimbiza hofu iliyotanda ndani yako, ikimbize hofu kwa damu ya mwanakondoo. Wamekutumia hofu ili uishi maisha ya hofu. Rakapasha ndoroba. Umekuwa ukijiuliza mara nyingi, itakuwaje katika hali hii ninayopitia sasa? Na hata imekutisha hiyo hali, imekutia hofu hiyo hali, imekuona huwezi kushinda, imekuonyesha kwamba huwezi kushinda. Hebu kimbiza hofu hiyo kwa damu ya mwanakondoo, ikimbize hofu hiyo kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Natoa hofu ndani ya mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu. Wamewekewa hofu kama vile Shadrach, Meshach na Abednego walivyotishwa na Nebukadneza kwa kuchochea moto, tanuru la moto mara saba zaidi, lakini Bwana ulisaidia, maana wale wamngojeo Bwana watakuwa hodari, wataruka juu kwa mbawa mbili kama tai, hawatazimia moyo wala hawatachoka. Vijana wanaume na wanaume wenye nguvu watachoka, lakini waliyemngoja Bwana hawatazimia, hawatachoka. Naomba Bwana, weka moyo wa ujasiri, weka moyo wa nguvu ndani ya kila mmoja katika nyakati hizi, katika majira haya. Ninaomba Bwana kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, wamjua Mungu wao watakuwa hodari, watatenda mambo makubwa. Hakuna la kuwakwaza katika jina la Yesu Kristo. Wawe hodari katika Bwana, wawe hodari katika maisha yao, wawe hodari kwenye kila wanalipitia, wawe hodari. Achilia moyo wa uhodari, e Bwana, moyo wa ushujaa, moyo wa ushujaa, moyo wa kuthubutu, moyo wa kuthubutu, moyo wa kuchukua hatua, moyo wa kutoka pale alipo, moyo wa kuendelea mbele, moyo wa kusimama, moyo wa kushinda katika jina la Yesu. Akapora mandiri ya herakapashandurubu.